It was a day marked with chaos, with thousands of young people flooding the streets of Nairobi's central business district. Horrifying turn of events, some were shot in broad daylight by police. Several died on the spot, while others were left with severe injuries. In a desperate bid to save lives, health workers and emergency service providers rushed to the scene to help the victims. Fred Majiwa, communications officer at St. John's Ambulance, recounts that fateful day.
Ilikuwa ni siku hatuwezi sahau, kwa sababu hata sisi pia tulikuwa tunafikiria kwani nchi yetu naelekea wapi? Tutakuwa na nchi tena ya kufurahia? Kwa sababu unapata sisi kwa kazi yetu hatujaiona waandamanaji wanafika hadi kwa bunge. Kwa hizi miaka zote sisi tumekaa tukifanya kazi, hatujaiona waandamanaji wanaingia kwenye bunge. Na kituo yetu hata iko karibu kabisa na bunge.
The organization attended to about 20 victims that day.
Hapa Nairobi tuliweza kuokoa zaidi ya watu 20. Kulikuwa na majeraha ya risasi na vile vile wale ambao walikuwa wameumia tu majeraha madogo madogo. Na kati ya wale watu 20, wawili ndio walikuwa katika hali mahututi sana, na tuliwakimbiza hospitali ya Kenyatta.
The bloodshed shocked many. Fred says the trauma was so severe they had to provide psychological counseling to the first aid volunteers who responded.
Na mara nyingi tunahakikisha kuwa wahudumu wetu wanapata usaidizi wa psychosocial support. Wanakwenda counseling na sisi wenyewe tunafanya debriefing ya wenyewe kwa wenyewe kuhakikisha kuwa zile vitu ambavyo tumeviona haitutatanishi kiakili.
Fred also describes the many challenges they face when operating during protests.
Najua wale waandamanaji kuna wale hawaelewi na kuna wale wanaelewa. So wale wa kwanza waliona ambulensi wakaipiga mawe, lakini baadaye wakagundua ni ambulensi ya kuwasaidia. Kwa hivyo kuna wale wengine wenzao pia ambao sasa walianza vita wenyewe kwa wenyewe kukorofishana, kwa sababu kuna wale wanatutetea wanasema mbona unaumiza hawa na wanakuja kutusaidia.
Regarding the backlash from Kenyans, especially after ambulances were seen transporting stranded members of parliament from parliament buildings on the day of the protests, Fred had this to say.
Siku hizo kuna watu walikuwa wanatupatia lawama eti tumebeba wabunge, lakini sisi unajua hatuna ubaguzi. Hatuwezi tukaambia mbunge eti wewe subiri kwanza uundwe, uumie kwanza ndio tuje tukubebe. Kama yuko hatarini tutambeba kwa ambulensi zetu hadi pale ambapo yuko safe. Na vile vile hata kuna waandamaji pia walikuwa katika hizo hali za hatari, pia tuliwabeba tu vile vile.
With fresh protests expected on Wednesday next week to mark 1 year since the deadly June 25th demonstrations, these frontline workers are appealing for peace from all involved.
Lakini sisi pia ni non-political organization. Kwa hivyo sisi hatuingilii masuala yoyote ya kisiasa. Tumewaomba sana tukuwe na amani, lakini kukiwa na dharura yoyote ama mtu amepata jeraha, sisi pia tutakuwa na kazi yetu ya kufanya.
Busara Naman, K24 TV, Nairobi.